Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea habari kuhusu ubakaji. Familia moja katika eneo la Maungu inadai kwamba mtoto wao wa kidato cha tatu alibakwa na pasta katika eneo hilo. Karibu tuandamane hadi tamati. Tulipofika nyumbani kwao tulikuta huzuni, maswali mengi na familia inayotafuta majibu.
Tukachukua mtoto tukampeleka Moi OC, akaenda akaangaliwa, akaambiwa ni kweli amerepiwa mtoto, maana tumeona dalili kabisa ya kuwa amerepiwa. Ndo akapatiwa dawa, tukaambiwa nendeni kesho mrudi, hakuja pewe dawa nyingine. Tukakuja tukalala, tukaenda tena, tukaenda tukapewa dawa, tukarudi hapa.
Msichana huyo ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Marungu. Kwa familia yake, elimu ilikuwa tumaini lao pekee. Mama yake anasema amekuwa akijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha binti yake anasalia shuleni licha ya changamoto za kifedha.
Matumaini yangu mimi nimekuwa nikikaa naomba mtoto wangu apate mfadhili, apate shule nzuri, asome, anisaidie. Maana huyo ni kama yeye ndo nimemtegemea. Babake hana kazi yoyote, kazi ni ya makaa.
Lakini sasa matumaini hayo yako hatarini.
Ilipofika saa 8 nikaenda kanisani, nikaenda nikafungua mlango wa kanisa. Kumbe pastor alikuwa amenisikia nikifungua. Akafungua TV loudspeaker, akakuja akasimama hapo kwa mlango. Mimi nikawa nimeingia, hiyo kanisa iko na mlango mbili, ya kuingia na kutoka na huko mbele. Nilipoingia, nilipokuwa nataka kutoka na kula, akaniita, "Lucy," nikamwambia, "Shikamoo pastor." Akanyamaza, "Mambo?" Nikamwambia, "Poa." Akanambia, "Njoo." Nikaenda hapo kwa mlango, nikasema, nikamuuliza, "Nini pastor?" Akaniambia, "Ulikuwa nataka unioshe nyumba yangu." Nikamwambia, "Mimi sitaosha nyumba yako. Nimeambiwa nije nioshe kanisa na nirudi nyumbani. Njoo ni hug." Nikamwambia, "Mimi sitaki. Mimi nimeambiwa nioshe kanisa peke yake, mambo mengine mimi siyajui." Nilipokuwa nataka kutoka hapo kwa mlango nichukue ndondo, akanishika. Akaniingiza kwa nyumba yake na TV alikuwa ameshafungua loudspeaker. Aliponiingiza kwa nyumba yake ndo akanishika hapo sitting, alafu akanipeleka bedroom. Aliponipeleka bedroom akaenda akaniangusha kwa kitanda akanitoa nguo. Alafu alipomaliza kunitoa nguo akafanya mambo yake, alipomaliza mimi nikaamka. Kabla sijaamka mwanzo nilikuwa hapo kwa kitanda huku nikipiga kelele na sitoki juu alikuwa ameweka loudspeaker. Akaniambia, "Nyamaza." Mimi nikaendelea kupiga kelele nikilia. Alipomaliza akaamka akashuka, akaniambia turudi. Nikamwambia, "Mimi sitaki, mimi naenda kukusema." Nilipofika hapo kwa mlango nikavaa nguo zangu nikatoka mbio nikilia.
Kwa mujibu wa familia, msichana huyo anadai tukio hilo lilitokea alipokuwa ameenda kanisani pamoja na rafiki yake kufanya usafi.
Mimi ni day scholar hapo.
Ni tukio ambalo kulingana na familia limemwacha akiwa na hofu na msongo wa mawazo.
Mimi sitataka kuenda hiyo shule hiyo. Nataka nipelekwe nyingine, nikifika huko nitatia bidii kwa masomo. Juu mwenye nilikuwa nakaa naye bado anafundisha hapo hapo Marungu, na lazima iwe historia yote iliene hapo.
Haya ni madai ambayo bado hayajapata kauli rasmi kutoka kwa upande unaotajwa, huku uchunguzi ukitarajiwa kufanyika.
Watoto wangu ni tano, kijana mmoja na wasichana wanne.
Kwa sasa msichana huyo amesema anaogopa kurejea katika shule yake ya sasa, akihofia hali kama hiyo kujirudia. Familia yake inaunga mkono ombi hilo, wakisisitiza umuhimu wa usalama wake kwanza. Mama ya msichana huyo sasa analilia haki kwa mtoto wake. Anasema anahitaji msaada wa fedha, kisaikolojia na pia kuhakikisha mtoto wake anarudi shule katika mazingira salama.
Msichana wangu nataka asome, hata kila siku namwongelesha, mwanangu soma, unaona hii maisha naiyaona. We mwenyewe kukula kwenyewe inakuwa shida hapa nyumbani, kwa sababu babako paka uze makaa ndo tukule. Kama hajauza makaa tutakula nini?
Na nakuomba, maana mwenzako naona ameshindwa, nimeshindwa na uwezo wa kumpeleka shuleni. Na pia wewe nakuombea usome, ubadilishe hapa nyumbani angalau. Angalau nipumzike pia mimi.
Wizara ya Elimu katika kaunti ya Taita Taveta tayari imetembelea familia hiyo kufuatilia kwa karibu suala hili.
Kwa majina naitwa Daktari Panuel Mwaeke, waziri kwa sasa, waziri wa elimu katika kaunti yetu ya Taita na Taveta. Niko hapa kwa sababu ya habari ambayo nilipata kutoka kwa wahisani hapa katika kijiji hiki cha Wangala, ya kwamba kuna mwanafunzi ako kidato cha tatu na huwa haendi shule, huwa anakaa nyumbani. Na sisi tukiwa pale katika kamiti yetu kubwa ya elimu ya kaunti, tulikaa kama komiti tukapitisha kwamba kila mmoja akaweze kuwa macho, akaweze kuhakikisha watoto wote, kama vile kauli ilivyopeanwa na president wetu ya kwamba watoto wawe shule, kila mmoja akaweze kuwajibika. So wakati nimesikia habari hiyo ya kwamba kuna mwanafunzi ambaye haendi shule, nikasema ningetaka nijue ni nini kinaendelea. Kukuja hapa nikaja nikagundua kwamba ni kisa cha uhalifu kabisa. Mwanafunzi huyu alifanyiwa uhalifu na pasta ambaye ako na uhusiano na mwenye alimuelekeza mwanafunzi akaende siku hiyo, akaende kukuwa na zamu ya kuosha kanisa. Jambo ambalo nigundua pia ni kwamba huyo aliyemwelekeza huyu mwanafunzi anafanya kazi katika hiyo shule ya Marungu Secondary School ambao mwanafunzi huyu ambaye amekuwa akisomea. So kwa sababu mwanafunzi alikuwa anasomea hiyo shule na alipatwa na hicho kisa akiwa kwa hiyo shule, akakataa kwenda kwa hiyo shule kwa sababu ya masuala ya stigma. Ndio nimekuja ni hapa, nimeamua kufika nyumbani, nimeonana na mwanafunzi, nimeonana na wazazi, nikajua hali zao za kimaisha pia, kwa nini hawangeweza kutafuta shule ingine.
Waziri wa Elimu wa kaunti hiyo Dr. Panuel Mwaeke ametoa mwito kwa wahisani kujitokeza kusaidia msichana huyo ili aweze kuendelea na masomo yake.
Familia inaomba ufadhili na mimi nimejitolea kama mmoja wa wafadhili. Kuanzia siku ya kesho mwanafunzi aende shule. Pendekezo yenye nataka kutoa ni kwamba kwa sababu hiki ni kisa cha uhalifu, ninaomba vyombo vya usalama hasa polisi wafanye kazi yao. Kitendo hiki kimefanyika katika kinyume na huyu mwanafunzi ni kitendo cha unyama, kinafedhehesha na kinakera, ni ukiukaji wa sheria na masuala ya utaaluma hasa kwa yule pasta. So tunaomba huyo ashughulikiwe kwa masuala ya kisheria na afanyiwe vile inatakikana kufanyiwa. In fact, mimi ukiniuliza nitasema hiyo inaweza fananishwa na mauaji. Ameweza kuua kabisa future ya huyu mwanafunzi. Kulingana na mimi kabisa mwenye ni mtaalamu kwa masuala haya ya uvunjaji wa sheria na mambo haya ya uhalifu, mimi hata napendekeza hata kufunga watu kama hawa haitoshi. Hawa watu kama hawa wanastahili hata kunyongwa, kwa sababu ni hasara kubwa wanasababisha kwa jamii.
Aidha, amevitaka vyombo vya usalama kuhakikisha wanafunzi wanalindwa na wanahisi salama katika mazingira yao ya kujifunzia. Kisa hiki kimeibua mjadala mpana kuhusu usalama wa wanafunzi na wajibu wa jamii kulinda watoto. Ukosefu wa kauli rasmi kutoka kwa baadhi ya wahusika umeacha maswali mengi bila majibu.
Sidhani kama watakuja, lakini kesho.
Hii ni hadithi ya Maungu, ya hofu, matumaini na kilio cha haki. Je, jamii itachukua hatua gani kuhakikisha watoto wako salama?
Nami siongezi wala kupunguza ilivyosema familia hii, tukitumaini kwamba haki huenda ikapatikana. Kwa heri na kupigia saluti, na Mungu akubariki.